Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya mazungumzo yale na nyinyi waandishi wa habari, habari ile ilipofika kwao walishikilia, walimtoa, walimwachia, hawakumfikisha mahakamani. Pili, yule mwananchi ambaye ni mama anayenyonyesha mtoto wa miezi 4 ambaye walikuwa wakimshikilia, wakamjumuisha na watu wengine 8 ambao baadhi yao kwa taarifa nilizozipata ama ni watu wa CCM ambao mpaka sasa tunajiuliza waliunganishwaje, au wengine ni watu waliopandikizwa kuingizwa polisi. Hao watu 9, 8 kujumlisha na yule mama anayenyonyesha, wakawaachia kwa dhamana ya polisi, hata hawakuwafikisha mahakamani, jambo ambalo of course linahitaji polisi walitolee maelezo. Na watu 28 wakawapeleka mahakamani siku ya jana, na mahakama ikaruhusu wapewe dhamana. Wapo ambao 18 taratibu zao dhamana zilikamilika jana ile ile wakatoka, na wapo wengine ambao taratibu zao za dhamana zinaendelea. Lakini katika zoezi zima hili la kushughulika na hawa ambao waliwakamata, jeshi la polisi limeendelea kuwashikilia wengine wawili ambao walikuwepo kwenye kituo cha polisi mpaka wakati tunazungumza, Aida Ulomi na Isaac Ngada. Na sio kuwashikilia tu hao, wameamua sasa polisi kuanza kuwatafuta watu wote ambao wana majeraha ya risasi kutokana na tukio la tarehe 16 na kuwakamata. Walimkamata Isaac Ngada Kibaha, wakamuingiza ndani, na taarifa nilizozipata leo wamemkamata mtu mwingine anaitwa Eric John ambaye naye alipigwa risasi na alikuwa anaendelea na matibabu. Polisi wamemkamata na yeye wamemweka ndani. Wanachokifanya jeshi la polisi ni nini? Linawashikilia hawa waliopigwa risasi ili kuficha ushahidi. Wanajua kwamba wakiwapa dhamana wakitoka wataonekana kwamba wamepigwa risasi. Wanajua kwamba wakiwapeleka mahakamani wataonekana kwamba wamepigwa risasi. Ili kuendelea na uongo kwamba risasi ilipigwa moja tu, ambayo mambo sasa alisema ilipigwa hewani. Cha ajabu risasi ya hewani ikakata kona ikaingia kwenye daladala ikampiga marehemu Akwilina Akwilini, ili kuficha ukweli kwamba polisi walifyatua risasi wakishambulia viongozi. Kwa mashambulizi ya risasi yalilenga viongozi pale mbele tulikuwa tukitembea kwenda manispaa. Ili kuuficha huu ukweli, wanawaficha watu wote ambao walipigwa risasi pale mbele, na hawataki kuwafikisha mahakamani na hawataki kuwapa dhamana. Sasa mpaka mchana huu tumeshughulika na mawakili wetu kwa ajili ya kuwapa haki ya dhamana. Awali walikuwa wanawanyima mawakili hata haki ya kuwaona hawa watuhumiwa watatu, lakini wamefanikiwa kuwaona hawa majeruhi watatu wa risasi. Hali zao si nzuri, wanahitaji matibabu, lakini jeshi la polisi limewashikilia bila kuwapa matibabu yanayostahili, bila kuwapa dhamana, bila kuwapeleka mahakamani. Kwa tumejitokeza tena kutoa mwito kwa wadau wote wa masuala ya haki za binadamu, kwa wadau wote wa demokrasia kuweza kufuatilia swala hili la watu waliopigwa risasi wako mahabusu, hawajapata matibabu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.